Kwa majina naitwa Dr. Petro Mboya, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Arusha. Leo tulikuwa tunafanya tathmini ya hali ya lishe, na katika tathmini ya hali ya lishe tulikuwa tunafanya, huwa tunafanya kila baada ya miezi 6, na huwa tunafanya tathmini kuangalia hali ya lishe katika kata zetu. Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Arusha tunazo tarafa tatu, tarafa ya Moshono, Mukurati na Inaboishu, na tuna kata 27. Katika kikao hichi tulikuwa na maafisa tarafa watatu na watendaji wa kata 27 ambao ndio utekelezaji unafanyika. Lakini katika halmashauri yetu ya wilaya ya Arusha hali ya lishe ni nzuri. Tuna changamoto ya baadhi ya kata chache ambao kuna changamoto za utapiamlo, lakini changamoto hizo hazisababishwi na kutokuwepo kwa chakula, ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na masuala yale makundi matano ya vyakula. Kwa hiyo tunafanya mikakati mbalimbali tukishirikiana na wahudumu wa afya ngazi ya jamii, community health workers, kuweza kutubaini zile familia ambazo kuna changamoto ya utapiamlo na kuwaunganisha na vituo vya kutolea huduma, na wakishafika katika vituo vya kutolea huduma wanafanyiwa tathmini ya lishe na baadaye wanapatiwa matibabu kuhusiana na changamoto ya lishe walizonazo. Lakini tunaendelea kutoa elimu katika vyombo vya habari mbalimbali, tukiwa na zile local radio ambazo ziko Arusha, redio habari maalum, redio TBC FM pamoja na radio 5. Huwa tunapata vipindi na tunaendelea kutoa elimu. Lakini sio hilo tu, hata halmashauri yetu ya wilaya ya Arusha tunayo redio inaitwa Inaboisho FM Radio. Huwa tunatoa elimu ya lishe. Chakula kipo katika halmashauri ya Arusha DC, lakini unakuta changamoto ni elimu tu kwa wananchi wanaoishi katika maeneo ya huku. Tuna kata inaitwa kata ya Mwandeti, ndio watoto wengi tunaibua watoto wengi wenye changamoto ya utapiamlo, lakini ukienda kule katika kata ile chakula kiko cha kutosha, wana maziwa, wana mayai, wanalima mboga, lakini wanakuwa wanauza. Kwa hiyo tukiwapa elimu tunaona hali inaendelea kuboreka, wanaendelea kuhamasika na kuweza kutumia vyakula hivyo katika maeneo yao wanaoishi.
Labda Mwandeti ni kata mojawapo ambayo ni kata, kuna kata 27. Labda kata nyingine ambayo inaongoza ni ipi?
Kata nyingine ambayo kidogo ina changamoto ni kata ya Bwawani, lakini kata hii ya Bwawani kule wenyewe wanafanya zaidi kilimo cha mahindi na maharage. Kule ufugaji sio mkubwa sana ukilinganisha na kata ya Mwandeti. Kata ya Mwandeti wako wafugaji wanafuga ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo, lakini ukanda wa chini wa Bwawani kule wanalima zaidi, wana mashamba, wanalima mahindi, maharage na nafaka zingine.
Labda pengine takwimu zikoje kuanzia mwaka jana na mwaka huu?
Takwimu tunavyoenda mwaka huu, kuna maana tathmini ya lishe unafanya kila baada ya miezi 6. Tukilinganisha hali ya lishe ya miezi 6 iliyopita, sasa hivi tunafanya vizuri. Changamoto kubwa tulikuwa tunakumbana nayo ni hali ya upatikanaji wa chakula katika shule zetu. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwa miezi 6 iliyopita, hali ya upatikanaji wa chakula kwenye shule ilikuwa asilimia 67, lakini kwa sasa hivi tumeshaongeza asilimia 10 kutoka asilimia 77.07. Kwa hiyo tunaona hali inaendelea kuwa nzuri, lakini tumeshauri kwamba jambo hili liingizwe kwenye sheria ndogo ndogo ili wazazi waweze kujua kwamba jukumu la kufanya uchangia chakula katika shule watoto wanasoma ni jukumu lao la msingi, kwa sababu kile chakula ambacho mtoto angeweza kula nyumbani wakati ule wa mchana, basi wanaweza kuleta chakula kile shuleni ili walimu wapishi waweze kuwapikia shuleni waweze kula. Na hiyo limeonyesha kabisa shule wanafunzi wakila shuleni, hata hali ya ufaulu katika shule zile inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunaendelea kutoa hamasa na ari kwa wananchi wa wilaya halmashauri ya Arusha waweze kuhakikisha kwamba wanafanya machangizo kutoa chakula katika shule, kuchangia vyakula ili wanafunzi watoto waweze kupata chakula shule na waweze kuboresha afya zao.
Kwa majina naitwa Petro Mfinanga, ni afisa lishe kutoka Halmashauri ya Arusha. Leo tumekuwa na wasaa wa kufanya kikao cha tathmini ya hali ya lishe katika halmashauri yetu, na tumeangazia mambo mbalimbali ikiwemo utoaji wa chakula shuleni, lakini vile vile uchunguzi wa hali za lishe katika vituo vya afya. Tumeona kuna watoto wengi bado wana utapiamlo. Kwa halmashauri yetu takribani kwa hii robo iliyopita ya Julai Septemba tuna watoto 37, wengi wakitoka zaidi kutoka maeneo ya kata ya Mwandeti, Oldonyosambu na Kimnyaki, kwa sababu Oldonyosambu kuna watoto 7, Kimnyaki kuna watoto 7, lakini na Mwandeti kuna watoto 8 ambao wametoka huko. Hivyo mikakati yetu ni kuendelea kutoa elimu ya lishe, lakini vile vile kuzidi kuwafikia walengwa wa masuala ya lishe ili tuweze kupunguza hii idadi ya watoto wengi wenye utapiamlo katika.
Elimu kwa kina mama, kwa wazazi kwa ujumla, ili waweze kuwajibika ipasavyo ili kuhakikisha tunaondokana na hili tatizo la utapiamlo. Kwa hivyo kupitia kikao hii tumejiwekea mikakati ya kwamba tutazidi kutoa elimu, tutazidi kuwafikia wananchi, tutafanya maonyesho ya mapishi kupitia siku za afya na lishe za kijiji ili kuhakikisha kwamba wananchi wanajifunza, tunaondokana na tatizo la utapiamlo katika halmashauri hii.
Kwa jina naitwa Aaron Joseph, mtendaji wa kata ya Mwandeti. Naomba nikiri kwamba kuna ongezeko la watoto kama asilimia kama 8 katika kata yetu ya Mwandeti. Lakini nikiri kwamba tatizo kubwa niseme kwamba kwanza tuna shida ya maji kwa namna fulani, na wakina mama wengi kwa muda mrefu huwa wanatoka kwa ajili ya kufuata maji ili kwa ajili ya kuweza kutumia kwa ajili ya matumizi yao na watoto pia. Lakini nikiri pia kwamba shida kubwa ni elimu, na tayari kwamba tumeanza utaratibu wa kuweza kutoa elimu kwa kupitia kwenye vijiji na vitongoji na kwa kupitia vikundi mbalimbali ili watu waweze kufahamu habari ya lishe hasa wakina mama, tukitumia mobile clinic. Wakina mama wanapokuja kliniki sana, mara nyingi tunaketi nao baada ya kuona kwamba wanaendeleaje, na baadaye wengine tunajaribu kwamba kupambana nao tuweze kuona namna ya kuweza kushusha swala la lishe katika kata yetu. Lakini nikiri pia kwamba kuna shida nyingine inayokuwepo kwamba kuna watu kutoka kata ya Mferejini ambaye ni watu wa Monduli. Wanapofika mahospitali ya kwetu kama hospitali ile ya kituo cha afya cha Mwandeti, wanajiandikisha kama ni watu wa Mwandeti, lakini kumbe wao wametoka nje ya kata na mara nyingi wanatambulika kama ni watu wa kata ya Mwandeti. Sasa ile inaweza kusababisha kwamba tukajikuta kwamba tukaonekana kwamba tuna utapiamlo mkubwa, lakini kumbe ni watu ambao wametoka nje ya kata yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa ufupi kwamba tunaendelea kupambana kwa swala la elimu sana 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 sana, na tunaamini kabisa kwa muda mfupi nafikiri hali hiyo itakuwa nzuri na hatutaendelea kuwepo na hali ya utapiamlo ndani ya kata yetu ya Mwandeti.
Labda tatizo hili limekuwa ni toka mwanzo au labda ni changamoto ambayo imekuja kujitokeza hapa hivi karibuni?
Mwanzoni nilitaka kuonekana kwa miaka ya nyuma kama miaka 3 iliyopita, lakini tulipoanza rotate ya kupita kijiji hadi kijiji ikapungua, lakini kwa sasa hivi kidogo naona kwamba inataka tena kuongezeka kidogo, lakini naamini kabisa kwamba tukianza na utaratibu ule wa mwanzo ambao tulipita kwa kila kijiji na kila kata na kila kitongoji, kwa kuzungumza na watu kwenye mikutano ya vijiji na vikundi vya watu wale wanaokutana mara kwa mara, tutapunguza sana swala